Angel Mweshemi ni kaimu mkurugenzi wa ukuzaji biashara kutoka Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tantrade. Na Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tantrade ni taasisi iliyoko chini ya Wizara ya Viwanda na Biashara, ambayo jukumu lake kubwa ni kuendeleza biashara nchini, na humo tunakuza bidhaa za Tanzania, kwamba tunahakikisha bidhaa na huduma za Tanzania zinapata soko la ndani na soko la nje la kimataifa. Kwa hiyo katika kuhamasisha ndani, na maana kukuza biashara ndani ni kuhamasisha Watanzania kutumia bidhaa za Tanzania. Na mojawapo ya sekta ambayo tuko nayo hapa Singida ni bidhaa za alizeti. Mtangazaji, tuko hapa Singida. Sisi Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tantrade, kama nilivyosema, tuko chini ya Wizara ya Viwanda na Biashara. Na hapa tupo tumekuja na kongamano. Kongamano hilo tunasema ni jukwaa la ukuzaji biashara, ambapo tuna wadau wa alizeti, tunafanya mikutano ya biashara B2B. Unajua B2B ni zana mojawapo ya kuhakikisha trade promotion, ambapo tunaunganisha wazalishaji ambao ni wakulima, lakini pia wasindikaji pamoja na soko. Kwa hiyo hapo utaona mkulima labda anaunganishwa na msindikaji wakati au na msindikaji mwenye kutoa final product. Hapo watu wawili wanaunganishwa, lakini pia kuwaunganisha hawa wazalishaji pamoja na watu wa teknolojia kama wenye mashine na nini. Lakini pia tuna mafunzo ya teknolojia ili kuwasaidia wazalishaji kutoka mkulima hata wasindikaji wazalishe kwa kutumia teknolojia ili kuongeza uzalishaji wa alizeti. Tantrade tunatekeleza mradi wa Trade Related Facility ambao ndio wametuleta hapa, ndio wafadhili wakubwa. Iko inaratibiwa na Wizara ya Viwanda na Biashara, lakini inatekelezwa eneo la ukuzaji biashara Trade Promotion inatekelezwa na Tantrade. Kwa hiyo tuko kwenye utekelezaji wa activity ya mradi. Kwa hiyo hapo nimesema tuna mafunzo ya teknolojia, tuna mikutano ya biashara, lakini tuna maonyesho madogo ya wadau wa alizeti. Lengo wale wote tuliowaleta pale waone teknolojia, waone bidhaa zinazozalishwa, lakini pia kuna watu wengine ambao wanatoa elimu. Kwa hiyo tuko hapa na sekta karibia nzima. Na uliuliza kwa nini Singida? Singida ni mkoa unaozalisha sana alizeti. Kwa hiyo na sisi tumeweka kituo mahali ambapo wanazalisha sana alizeti, ili baadaye tutapita pia kwenye viwanda na mashamba, wengine mikoa mingine waone, aidha walioko hapa, lakini na kwa kutumia vyombo vya habari. Kwa hiyo ndio maana tuko hapa Singida. Hili litakuwa kongamano kuanzia tarehe 10 mpaka tarehe 15 Agosti. Kwa hiyo Jumapili tunakuwa tunamaliza. Challenge za alizeti zinaanzia kutoka kwenye kulima, mbegu bora, mbegu hazitoshi, zipo za gharama kubwa, teknolojia gani wanatumia hadi wachakata. Kwa hiyo mnyororo mzima wa thamani ndio ulikuwa una shida, na ndio maana unaona alizeti tulichagua kwenye mradi wa TRF unatolewa kwenye nchi za Sadc. Kila nchi iliambiwa kuchagua sekta gani yenye shida ambayo ifanyie kazi. Tanzania ikachagua alizeti. Kwa hiyo inaangaliwa kutoka kwenye ulimaji, mbegu bora, teknolojia mpaka mwisho kwenye soko. Tantrade tuko kwenye soko. Yeah. Kwa hiyo sasa serikali sasa hivi imetia nguvu, na kwa hiyo ndio maana unaona wanazungumzia zaidi alizeti. Kwanza utaiona mikakati ya serikali kwenye sera. Utaiona mwaka huu kuna kodi nyingi ambazo tozo walikuwa wanazipigania zilikuwa zinaleta shida, zimeondolewa. Yeah, sasa hivi utaona kwenye mbegu serikali imesharuhusu kutakuwa kunaingizwa mbegu chotara kutoka nje, lakini pia wakala wa mbegu ASA imepewa uwezo, si tuseme mamlaka ya kuagiza mbegu nje. Na kwa awali imeshaanza kutafuta mawakala ili waweze kuanza kusambaza hizo mbegu. Lakini hatua ya pili wamepewa kuwekeza sana kwenye mbegu, wamepewa nguvu zaidi na itaendelea kuwa awamu ya pili watazalisha hapa nchini. Lakini serikali imeondoa tozo kwenye mashudu, na kwa hiyo inaleta ustawi kwa wasindikaji na wale wanaoshughulika na mashudu peke yake. Imeondoa VAT na mengine mengi mengi, ukisoma utaona kuna motisha nyingi zimewekwa. Hapa tuko kwa ajili ya kuwa, nimesema tunafundisha teknolojia ya uzalishaji kuzalisha kwa teknolojia. Kuanzia wakulima wakizalisha kwa teknolojia iliyopo, wazalishe mbegu zinaitwa sio mbegu, wao wanazalisha punje zikiwa nyingi ambazo zinatoa mafuta mengi. Kwa hiyo mtu atakayezinunua na yeye atasindika kwa tija. Mafuta atakuwa mengi. Alafu mwisho wa siku wafanyabiashara sisi tunapotafuta masoko ya hizo bidhaa unajua hakuna kitu kibaya kwenye biashara kama kuwa nje ya stock. Kidogo yameshaisha. Kwa hiyo uzalishaji ukiwa mwingi, tutahamasisha Watanzania watatumia alizeti.
Na inasaidia kwenye afya pia, unajua. Tutatumia mafuta ambayo tunahakika nayo, hatuleti mengi nje, lakini serikali pia haitatumia hela za kigeni kuagiza mafuta nje. Mwisho wa siku uchumi utakuwa kupitia hii sekta wa nchi na wa mtu mmoja mmoja, wadau wenyewe, kwa sababu hapo tuna wakulima, tuna wasindikaji. Kwa maana hiyo wakulima tukitoka hapa, nategemea sana kwanza watahamasika kulima. Kama alikuwa mtu analima eka moja atalima eka mbili, kwa sababu tayari tuna mikutano ya biashara, ataunganishwa, atakuwa na uhakika wa soko. Msindikaji wakati atakuwa na hakika huyu anayefanya final atanunua hiyo aliyosindika kwake, na kwa hiyo kila mtu atakuwa na motisha kuzalisha sana na kuzalisha kwa kutumia teknolojia. Kwa hiyo matokeo yake tutakuwa na alizeti nyingi, na kwa hiyo sisi mwisho utatuona taasisi yetu itaweza kuhamasisha Watanzania watumie mafuta haya ya Tanzania. Ya miongoni mwa teknolojia sina utaalamu sana, tukuja na mtaalamu anayefundisha, lakini miongoni mwao ni kutumia hizo mashine zinazotoka kwenye kutumia jembe la mkono. Ziko pale, tuna kampuni ziko pale pia zina display. Ndio maana tumesema tuna wadau pia sekta wataziona wakulima. Lakini kuna kampuni ambayo inakopesha EPTA iko pale pia. Kwa hiyo mtu ambaye hana uwezo ataeleweshwa vizuri namna ya kutumia hizo teknolojia zilizoko kwa bei ya kukopeshwa. Mwisho wa siku atazalisha sana, atalipa deni na ataenda kwenye teknolojia ya juu zaidi. Kwa hiyo ni rahisi, ziko rahisi kwa sababu ni Watanzania pia wanaotoa hayo mafunzo ya teknolojia. Na pia kuna kampuni ya ASA pia iko kwenye maonyesho. Wakitoka kwenye teknolojia kwenye darasa wanapita pia kuonyeshwa kwa vitendo. Kwa hiyo ziko mbegu, nimesema kuna mbegu chotara, kuna nyingine zinatengenezwa na hizi vituo vyetu vya utafiti. Hata TARI iko pale. Kwa hiyo iko pale kwa ajili ya kuwaelekeza hizi ndio mbegu zinazotakiwa. Kwa hiyo kila mtu ataona, ataelekezwa, atajifunza na atatoka na bei zitakuwa reasonable kwa sababu serikali tayari imeshaingilia kati. Tantrade kama nilivyotangulia awali ni mamlaka ya maendeleo ya biashara Tanzania. Jukumu letu kubwa ni kuendeleza biashara, kuhakikisha biashara Tanzania zinakuwa na zina kwa kutumia mbinu mbalimbali. Mwisho wa siku tunataka kukuza hizi bidhaa na huduma za Tanzania na kuziunganisha na masoko. Lakini kuna mbinu hapa katikati, kwa sababu kama nilivyosema uzalishaji unatuhusu sana, kwa sababu huwezi kupromote bidhaa ambazo hazipo. Kwa hiyo tunaungana na sekta binafsi na sekta za umma, wizara mbalimbali, ili kuhakikisha kwanza uzalishaji upo wa kutosha ili tuweze kuzipatia masoko ndani na nje ya nchi. Kwa hiyo hapa tunahusika sana na wafanyabiashara wadogo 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 sana, wakati pamoja na wafanyabiashara wakubwa, kila watu kwa maeneo tofauti tofauti. Lakini mwisho wa siku jukumu kubwa la Tantrade ni kuunganisha bidhaa na huduma ambazo zinazalishwa nchini na soko la ndani na nje. Na soko ni item muhimu sana kwa sababu bila soko hauwezi kukua. Kwa hiyo bidhaa za viwandani, bidhaa za kilimo, bidhaa za huduma zinazozalishwa lazima zipate soko ili biashara ikue, na kukua kwa biashara ni kukua kwa uchumi wa nchi pamoja na mfanyabiashara mdogo mdogo. Hiyo ukiangalia takwimu zetu kwa sasa, kwa mfano alizeti inazalishwa asilimia 43 ya mahitaji ya Tanzania. 43 kwa maana kwamba nchini tunazalisha tani 270,000 na tuna ile gepu tani 600,000 tunaagiza kutoka nje. Lakini ukienda na kikundi kidogo cha wakulima nakwambia hana soko la hizo punje zake za alizeti. Kwa hiyo walikuwa wanalima nyingi, wakaanza kupungua sana. Ukienda kwa mtu anayesindika wakati anakwambia sina soko la mafuta yangu, lakini Tanzania hakuna, tunasema mafuta hayatoshi, tunaagiza nje. Kwa hiyo sasa tunakiangalia hicho kitu sasa, ndio maana unaona tunakusanya kwa pamoja, tunawaunganisha. Uliyesema huna soko, huyu hapa soko lako. Wakipata soko, huyu wa chini mkulima atalima mbegu nyingi, atalima punje nyingi, alafu huyu ili azalishe, ili tumuunganishe na hilo soko la mwisho. Mwisho wa siku sisi consumer tupate mafuta ya kutosha, tutayanunua sana kwa sababu pia tunahamasisha hiyo consume mafuta Tanzania. Tantrade iko, unajua kama nilivyosema tunafanya kazi na taasisi nyingi. Kwa hiyo Tantrade hilo jukumu kwenye kuhakikisha bei ya wakulima, actually sio kwetu Tantrade, lakini tunahusika, tunaweza kufanya tunaita lobbying, tunaweza advocacy, kuwasemea wakulima kwamba bei zao zikoje kwa taasisi husika. Kwa hiyo sisi hapa katikati, kitu kikubwa sana unajua pia kinachoharibu soko ni udalali. Udalali unaweza kuwa unaharibu soko, udalali akasema kwa sababu bei yake haijafika akasema hakuna bidhaa, akafanya vitu. Kwa hiyo sisi tunachokipigania zaidi kuformalize wale madalali. Madalali ni muhimu, lakini wao wanafahamika. Wakifahamika madalali, Then mbegu nani amini price itakuja kukaa stable. Sasa hivi haiwezekani, wengine wanalima wanatoa kwa bei kidogo, na nakwambia usipotaka kwa bei yangu siwezi kuchukua bidhaa zako. Lakini wakiwa wanafahamika na wafuata miongozo, bei zitakuwa zimefika mahali. Lakini sasa kwa hiyo taasisi inayotoa mbegu na kusimamia, I mean kusimamia bei kamili, sio Tantrade. Sisi tunatoa ushauri, tunawaambia hiki kifanyike hiki, ili mradi bei inakuja kwa sawa kwenye. Yes, kupunguza kwao kwa nani, kupunguza kwao kwa kulima ni kwa hivyo unaiona kwa mtu mmoja mmoja. Lakini sisi tumeleta utafiti watu wa general kwamba mafuta ya alizeti yanatakiwa takriban kwenye nchi yote nzima, kwa sababu uzalishaji unauona ni mdogo kulinganisha na mahitaji. Hizo ndio takwimu za wazi kabisa kwamba Tanzania bado tunahitaji mafuta ya alizeti. Yes. Na uzalishaji haujatosha sana. Kama nimesema tunazalisha tani 270,000 wakati tunahitaji, tuna gap ya tani 600,000. Umeona? Kwa hiyo sisi kama Tantrade tunasema bado tunahitaji, na ndio maana tunahamasisha. Na kwenye kupitia huu mradi kwa mfano tumesha washirikisha wadau wa alizeti kwenye maonyesho ya Sabasaba ili Watanzania waone, wapende kutumia mafuta ya alizeti ya Tanzania. Bei sio kubwa kama hivyo, ingawa yanayoingizwa na bei kidogo kwa kutokana na mambo mengi ya kikodi na nini na uzalishaji kutoka huko nje. Lakini bado tunawaambia zaidi ya hiyo ni afya njema mtapata, tutakuwa na assurance, lakini tunawaendeleza Watanzania wenzetu. Kwa hiyo Tantrade tunafanya hivyo vitu kuhakikisha Watanzania wakinunua wote, soko itakuwa kubwa. Kukiondoa hapa katikati tunavyosema vile vitu vinavyoleta vizuizi vya soko kuwa vizuri, basi tunafikia huko.